Weka muda binafsi wa kupumzika. Tunaishi mara moja tu. Katika ulimwengu wa sasa, tunaamini kuwa thamani ya mwanadamu inapimwa kwa kiasi anachomiliki au kazi anazofanya, mikutano anayohudhuria. Tunasahau kuwa miili yetu siyo mashine, na hata mashine zenyewe zinahitaji kuzimwa ili kufanyiwa matengenezo. Tunakimbizana na maisha kana kwamba tuna mkataba wa kuishi milele, tukisahau kuwa kila dakika inayopita ndiyo hiyo, hairudi tena. Kujiwekea muda binafsi wa kupumzika siyo anasa, ni hitaji la lazima la nafsi na mwili wako. Hizi hapa ni sababu kwa nini unapaswa kusimama kidogo na kuvuta pumzi. Moja, dunia haitawaacha kusimama ukiondoka. Huu ni ukweli, lakini wa lazima. Siku ukifa leo, ofisi yako itatangaza nafasi ya kazi ndani ya saa 48. Biashara zako zitaendelea au zitafungwa, na maisha ya wengine yataendelea. Hakuna kazi, mradi au mkutano ambao ni muhimu kuliko uhai wako na amani yako ya ndani. Unapojitoa muhanga kwa kufanya kazi mpaka unaugua, unahatarisha kitu pekee ambacho huwezi kukibadilisha, uhai wako. Pumzika kwa sababu unastahili, sio kwa sababu umechoka tu. Mbili, mapumziko ndicho chakula cha ubunifu. Akili iliyochoka haiwezi kuona fursa. Unapojilazimisha kufanya kazi bila kupumzika, ufanisi wako unashuka. Mawazo makubwa hayaji ukiwa kwenye msongo wa mawazo. Yanakuja ukiwa umetulia, ukiwa ufukweni, ukiwa unatembea porini, au ukiwa umekaa barazani kwako ukitazama mazingira. Kupumzika kunaupa ubongo wako nafasi ya kujichaji na kurudi ukiwa na nguvu mpya na mawazo mapya ambayo yanaweza kukuvusha hatua nyingine. Tatu, afya yako ndiyo mtaji wako mkuu. Unaweza kutafuta pesa zote duniani, lakini kama utazitumia zote kulipia bili za hospitali kutokana na magonjwa yanayosababishwa na msongo wa mawazo, utakuwa umefanya kazi bure. Mwili wako unazungumza nawe. Maumivu ya kichwa cha kila mara, uchovu usioisha na kukosa usingizi ni ishara kuwa injini yako imezidiwa. Usisubiri mpaka mwili ugome kwa lazima. Chagua kupumzika kwa hiari yako. Nne, jenga kumbukumbu na wapendwa wako. Mwishoni mwa maisha, hakuna mtu anayejutia kwa nini hakukaa ofisini saa nyingi zaidi. Watu hujutia kwa nini hawakutumia muda mwingi na watoto wao, wenzi wao au wazazi wao. Watoto wanakuwa haraka na muda wa kucheza nao hautarudi. Weka simu pembeni, funga laptop na nenda kacheke na wale wanaokupenda. Kumbukumbu unazotengeneza wakati wa mapumziko ndizo zitakazokupa tabasamu ukiwa uzeeni. Tano, jifunze sanaa ya kusema hapana. Watu wengi hawapumziki kwa sababu wanaogopa kuwaangusha wengine. Unakubali kila mwaliko, kila kazi ya ziada na kila ombi la msaada mpaka unajisahau wewe mwenyewe. Kumbuka, kusema hapana kwa wengine ni kusema ndiyo kwa afya yako ya akili. Ni lazima uwe na mipaka. Huwezi kutoa kitu ambacho huna. Ukiwa huna amani na nguvu, huwezi kuwasaidia wengine kwa ufanisi. Sita, namna ya kutengeneza muda binafsi wako. Tenga saa ya nafsi. Hata kama ni dakika 30 kwa siku, kaa peke yako, bila simu, bila mziki, bila kelele. Sikiliza mapigo ya moyo wako. Heshimu wikendi. Ikiwezekana, fanya wikendi kuwa takatifu. Usiguse kazi za ofisini. Nenda sehemu mpya, kula chakula unachokipenda au lala masaa ya kutosha. Fanya safari hata mara moja moja. Sio lazima uende nchi za nje. Hata kwenda kijijini kwenu au sehemu yenye utulivu nje ya mji unaoishi inatosha kubadilisha hali ya hewa ya akili yako. Fanya hobi unayoipenda. Cheza mpira, paka rangi, soma kitabu au fanya bustani. Fanya kitu ambacho hakikupi pesa bali kinakupa furaha. Zingatia hili. Maisha ni safari, siyo mashindano ya nani atafika kaburini akiwa amechoka zaidi. Usijinyime furaha ya leo kwa ajili ya kesho ambayo huna uhakika nayo.
Pesa utazitafuta na utaziacha, kazi utazifanya na wengine watazimalizia, lakini nafsi yako ni moja tu. Kula vizuri, lala vizuri, cheka sana na nenda kaufurahie ulimwengu huu ambao Mungu amekupa bure.